Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani sasa aweze kuchangia.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza ni kuombe radhi, sauti yangu sio rafiki kulingana na hali ya hewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa nafasi hii ya pekee ya upendeleo ya kuweza kujadili kwa mara ya kwanza Wizara ya Kilimo, bajeti ya Wizara ya Kilimo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwa upande wa kilimo ametusaidia sana sisi wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara ya kwanza katika nchi ya Tanzania tumeweza wakulima wa pamba kupewa mbegu za thamani ya bilioni 16 bure bila kukatwa chochote. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye upande huo huo wa pamba, Mheshimiwa Rais ametoa madawa yenye thamani ya zaidi ya bilioni 36 kwa nchi nzima, mikoa yote ya zao la pamba bure, haijawahi kutokea. Kwa hiyo niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na Naibu Waziri wa Kilimo pamoja na makatibu wakuu na watumishi wote kwa kazi nzuri wanaoitendea nchi yao, wanaotendea wakulima. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika Tanzania, Dr. Benson Ndiege. Kwa mara ya kwanza mwaka jana alipeleka magari 7 kwa warajisi wasaidizi wa mikoa, amepeleka pikipiki 135 kwa maafisa ushirika. Hii yote ni kwa ajili ya kuboresha wakulima, kwa ajili ya kuboresha sekta za wakulima. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niende moja kwa moja kwenye mchango wangu. Cha kwanza kabisa, pamoja na mazuri yote wanayoyafanya Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri na viongozi wote, bado tuna changamoto kwenye sheria ya ushirika. Sheria ya ushirika bado inahitaji marekebisho makubwa. Nimepitia bajeti ya Mheshimiwa Waziri yote, sijaona mahala ambapo anaweza akaiweta bajeti sheria ya ushirika bungeni iweze kujadiliwa, iweze kupitiwa pamoja na sera ya ushirika. Leo hii tunajivunia Mheshimiwa Bashe kuwepo pale na umahiri wake wa kazi, lakini bado uwezo wa utendaji kazi wake wa kazi unaweza ukapotea kwa sababu bado sheria ya ushirika sio pana. Tunaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sana hili swala la ushirika na bajeti na sheria ya ushirika iweze kuletwa bungeni, tuifanyie marekebisho, tuweze kuiboresha, iwe na makucha kwa ajili ya kushughulikia wabadhirifu wa fedha na mali za wakulima wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la ugawaji wa pembejeo kama ilivyokuwa kwenye bajeti ilivyoandikwa, nataka nijikite kwenye mfumo mzima wa usajili wa wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli serikali inajitahidi sana kupeleka mbegu, kupeleka madawa, lakini tuna changamoto ya kutowatambua tunaowahudumia. Tunatumia makisio ya tunaowahudumia, lakini bado hatujawatambua tunaowahudumia. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii wizara imetoa pikipiki 6,000 kwa ajili ya kwenda kwa wakulima wetu, lakini leo hii ukitaka waulize hata maafisa ugani wanahudumia wakulima wangapi, hawezi kukwambia. Mimi nilikuwa na shauri Mheshimiwa Mwenyekiti, na hata kwenye bajeti sijaiona, tupate mkakati mzuri wa kuwatambua wakulima, wa kuwajua wakulima mahala walipo, kisha kwamba mkulima wa Imaramakoye anayelima pamba yuko maeneo gani, analima heka ngapi, anazalisha kiasi gani. Pamoja na kwamba tunapima udongo, lakini swala la kujua na kutambua mahitaji yake ni swala la msingi sana. Nikitoa mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, hata kwenye sisi kwenye zao la tumbaku. Kwenye zao la tumbaku mkulima huwezi kumpelekea bidhaa kama haumtambui. Pembejeo zote zinazotoka kwenye sekta ya tumbaku zinakuja zinamlenga mkulima moja kwa moja, kwa sababu tayari yuko kwenye usajili, ana namba yake, ana kitambulisho chake na anajua anacholima leo, analima nini, anazalisha kiasi gani. Lakini tukirudi kwenye zao la pamba, ndio maana hata pembejeo zinazoenda kwenye zao la pamba, Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo yake tunakutana nazo sokoni kwenye magulio, kwa sababu tunawapelekea watu tusiowafahamu. Tumeangalia kwenye bajeti, sijaona kitengo ambacho kimeandaa kuwahudumia na kuwawezesha bodi za mazao ziweze kuwa na nguvu. Tumeangalia bodi za mazao hazijatengewa fedha. Tunaomba swala hili Mheshimiwa Mwenyekiti liangaliwe vizuri, Mheshimiwa Waziri. Tuna bodi ya pamba. Bodi ya pamba inafanya kazi nzuri sana. Bodi ya tumbaku inafanya kazi nzuri sana.
Bodi za korosho zinafanya kazi nzuri sana, lakini hatuoni fedha gani zinapelekwa kushughulikia kuwawezesha hizi bodi za mazao. Nina mfano tosha sisi kwenye mpando wa masoko ya tumbaku, Mheshimiwa Mwenyekiti. Masoko ya tumbaku ili tuweze kupata madaraja, anaye classifier ni mteuzi mfawizi wa bodi ya pamba ya tumbaku. Na mteuzi mfawizi wa bodi ya tumbaku wakati mwingine hana usafiri wa kwenda sokoni. Usafiri anaotumia anabebwa na gari ya mnunuzi ambao wanaenda kushindana kwenye bei ya mkulima. Nani atatendewa haki? Sidhani kama mkulima anaweza akapata haki wakati mwenye kutenda haki amepewa lifti na mnunuzi. Ningeomba hili swala la fedha na bajeti kwa upande wa bodi zetu za mazao ziweze kuimarishwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa jimbo la Ushetu, nilitaka nimuombe Mheshimiwa Waziri, upande wa Ushetu tunazalisha sana zao la tumbaku, tunazalisha sana zao la pamba, tunazalisha sana zao la mahindi, tunazalisha mpunga, tunazalisha karanga, tunazalisha dengu. Ningeomba Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri atakapokuja na kuhitimisha bajeti yake, kwa sababu halmashauri ya Ushetu tumeshatenga eneo, hatuna maghala. Tunapoteza mazao mengi sana kwa sababu ya kukoswa maghala. Halmashauri yetu na jimbo la Ushetu tumetenga zaidi ya hekari 600 kwa ajili ya kujenga maghala. Lakini pia kwa sababu tunazalisha mpunga na tunalisha nchi za maziwa makuu, mkoa mzima wa Shinyanga pia unalishwa na halmashauri ya Ushetu, nchi za Kongo zinanunua mazao yake Ushetu, nchi ya Rwanda inanunua mazao yake Ushetu, na wenzetu wa Burundi na Uganda wananunua mazao Ushetu. Tunaomba Mheshimiwa Waziri tuletewe maghala katika halmashauri ya Ushetu, lakini pia tunahitaji eneo la umwagiliaji. Tumetenga zaidi ya hekari 3500 kwa ajili ya umwagiliaji kwa kilimo cha mpunga. Tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti hili Mheshimiwa Waziri atakapokuja aje nalo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nijikite pia kwenye swala la utafiti. Tuna taasisi ya utafiti wa zao la tumbaku inaitwa Torita. Mheshimiwa Mwenyekiti, sijaona fedha zinazopelekwa kwenye utafiti hasa kwenye upande wa Torita. Inatafiti swala la mbegu. Tuna changamoto kubwa sana ya mbegu za zao la tumbaku, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mbegu tunazozitumia kwenye zao la tumbaku wanao supply ni wanunuzi wenyewe. Sasa tunaomba, kwa sababu tuna taasisi ya utafiti ambayo inasimamia zao la tumbaku, tunaomba fedha ziweze kuelekezwa kwenye taasisi ili mbegu za tumbaku zizalishwe hapa nchini, wakulima wengi wazalishwe. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri, nimpongeze kwa kuingiza kampuni nyingine ya ununuzi wa tumbaku na kuwasha kiwanda cha TROTC. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili tumpongeze sana Mheshimiwa Waziri. Wakulima wetu walikuwa na hali ngumu sana ya wapi wauze tumbaku. Na mwaka huu ameahidi kununua zaidi ya kilo milioni 10 na msimu unaokuja ataongeza kilo milioni 30. Nikuombe tu Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi za wenzetu mfano Malawi wanazalisha zaidi ya kilo milioni 230 kwa mwaka na bei yao ni kuanzia $3 mpaka $8. Zimbabwe wanazalisha zaidi ya milioni 200 mpaka milioni 300 na bei yao ni kuanzia $3 mpaka $8. Iweje sisi Tanzania tumekuwa kisiwa? Wastani wetu wa bei ni $1.4, umezipanda sana ni $2.2. Niombe Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba waziri kupitia wizara yake ya kilimo ateue wataalamu na bodi ya tumbaku waende kwenye nchi za wenzetu hizi, wanatumia mfumo gani kupanda kutoka $3 mpaka $8, wakati sisi tunahangaika na wastani wa $1. Haiendani na gharama za uzalishaji, Mheshimiwa Mwenyekiti. Gharama za uzalishaji na bei ya pembejeo imepanda kwa kiasi kikubwa sana, lakini bei ya tumbaku inazidi kuporomoka. Ningeomba sana hili Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri aliangalie sana, kwa sababu bodi zipo na viongozi wa ushirika wapo, waweze kutembelea kwenye nchi jirani, waweze kuona wenzetu wanatumia mfumo gani kuweza kupata bei nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, naunga mkono hoja.